Kwa wale wapenzi wa nyama pori, nyama nzuri, nyama laini za swala na aina kwa aina, Tabora kesho kumeamka. Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA naleta tena tamasha jingine kubwa la nyama pori choma ambayo litafanyika katika eneo lile la Zoo ya Tabora ambako sasa imeboreshwa kwa viwango vya juu sana. Utakula, utakunywa na kuburudika. Lakini haya sio ya kwangu, wenye mamlaka wenyewe wako hapa. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mweleze mtazamaji wa Cg Online TV ni nini hasa shughuli hii maana yake na inakwenda kufanyikaje?
Naam. Kesho tarehe 18 mwezi huu tunategemea kuwa na tamasha la kipekee la nyama pori choma ndani ya bustani ya wanyamapori Tabora, ambapo litahusisha nyamapori za aina mbalimbali. Swala watakuwepo, nyati pamoja na ndege wote watakuwepo pale. Kwa hiyo watu watafurahia ladha za nyamapori za aina mbalimbali ndani ya bustani ya wanyamapori Tabora.
Shughuli hii inaanza saa ngapi?
Shughuli hii inaanza saa 2 asubuhi, lakini itakuwa na vipande viwili.
Naam.
Kipande cha kwanza ni cha utalii na nyamapori choma, ambacho hicho kitaanza saa 2 mpaka saa 12 jioni, ambapo watu watafanya utalii ndani ya bustani ya wanyamapori, huku watapata pia na nafasi ya kula nyamapori choma za aina mbalimbali ambazo zitakuwepo kesho. Lakini kipengele cha pili kitakuwa kinahusiana tu na nyamapori choma pamoja na vinywaji. Hicho ni kitaanza kuanzia saa 12 jioni mpaka pale nyama itakapoisha. Na nyama kwa kweli iliyokuwepo ni nyingi sana, kwa hiyo tunategemea tu muda utaenda kidogo.
Kwa hiyo ni kimsingi unasema muda wa familia ni asubuhi mpaka saa 12. Baada ya hapo watoto sasa wanaweza kwenda nyumbani wakabaki watu wazima.
Kabisa kabisa kabisa.
Na zoezi hili mkubwa lina maana gani?
Zoezi hili tumeliandaa, moja ni sehemu ya wananchi kupata nyamapori choma, lakini pia ni sehemu ya kuhamasisha utalii wa ndani. Tuna maeneo mengi, tuna vivutio vingi ambavyo tunavisimamia, lakini of course, ni sehemu sasa ya kuhamasishana Watanzania kwamba tuna maeneo yetu ya kuja kwenda kuburudika. Kwa ni kama sehemu pia ya kuhamasishana kufanya utalii wa ndani.
Zoo imeimarishwa na kuboreshwa sana, pesa nyingi za serikali zimetumika pale. Ni kitu gani kipi ambacho mtu akija mbali na nyama choma anakipata pale?
Bustani yetu ya wanyamapori imeendelea kuimarika kama ulivyosema kila mara. Tuna wanyamapori kwa sasa wa aina mbalimbali na tumeendelea kuwaongeza kadri nafasi na bajeti zetu zinavyoruhusu. Sasa hizi tuna wanyamapori wa zaidi ya aina 32. Kwa hiyo unaweza ukafika ukajionea. Ni kitu kidogo cha tofauti kuwa na wanyamapori katikati ya mji, ni kitu ambacho kidogo ni cha tofauti. Kwa hiyo ni fursa ya wananchi kwamba unaweza ukafika ile eneo hata kwa miguu, unaweza ukatembelea bustani hii. Lakini sambamba na hilo tuna vitu vingi ambavyo tumevianzisha. Moja, tuna kulisha wanyama. Unaweza ukafika ndani ya ile bustani ukawalisha wanyama. Kwa sasa unaweza ukamlisha pundamilia, unaweza ukamlisha nyumbu, lakini pia ukamlisha na tembo. Kuna chakula ambacho tunacho, ukifika pale unalipia, unawalisha wanyama. Lakini kwa wale watoto kuna michezo mingi ya aina mbalimbali ya watoto. Kwa hiyo pamoja ukifika ile eneo kwa kweli ni eneo ambalo hutajutia kufika. Pameendelea kuboreka kila mara.
Kwa hiyo kwa wale wanaofikiria mtoko wa familia, watu wanataka kufanya tour za shule, hilo ni eneo sahihi zaidi.
Bustani yetu kwa kweli ni eneo sahihi na tumehamasishana kwa kesho, lakini kwa siku zote imeendelea kuwa na sehemu sahihi, kwa sababu tunachosema michezo ya watoto, kulisha wanyama ipo siku zote pale. Kwa unapowaza uko Tabora, pengine uko nje ya Tabora, unawaza weekend uende wapi, unawaza lini uende wapi na familia, Tabora Zoo ni eneo sahihi sana la kufika.
Wametueleza kwamba nyama zipo za kutosha na kilichobaki ni sisi, na wanyama wako pale wengine, vivutio vya kutosha. Tunajiandaje, tunakujaje ili tukitoka pale tuseme yes, Tulirizika. Kwanza utaratibu wa kuingia na namna ya kula nyama.
Naam, utaratibu wa kuingia ndani ya bustani ni wa kawaida. Kuna kiingilio cha mtu mzima lakini pamoja na watoto. Mtu mzima yeye atalipia shilingi 11,800 kama kiingilio, lakini kwa watoto ni shilingi 5,900. Na ukishaingia hapo pia unatakiwa uwe na hela sasa mfukoni ili uweze kuaccess zile nyama pori. Yani unatakiwa uwe na kuanzia shilingi 2,000 ambapo unaweza ukapata mishkaki ya nyama pori. Lakini vile vile kuna portion ya shilingi 10,000. Lakini vile vile kuna kanga pori ya wanadhani unayafahamu, na wenyewe watakuwepo, mzima yule anauzwa kwa shilingi 30,000. Lakini kuna kisinia cha kifalme ambacho kitahusisha nyama pori zote za aina mbalimbali pamoja na mazagazaga yake mengine. Kama unavyojua mambo ya kisinia, chenyewe kitakuwa kinauzwa kwa bei ya shilingi 50,000.
Kitakuwa kimekusanya aina kwa aina ya chakula.
Naam, kitakuwa kimekusanywa pale mkikizunguka, kwa kweli hamtajutia.
Na umezungumzia masuala ya vyakula na umesema mpaka wale kuku wa pori wale kanga pori watakuwepo. Mwingine atatamani wana nikinile lakini nibebe na nyingine za kwenda nazo nyumbani kwa kununua. Hilo linaruhusiwa?
Kwa sasa, kwa safari hii kwa kweli hilo haliruhusiwi kwa sababu kibali chetu na utaratibu tulioandaa ni wa kula nyama ndani ya bustani. Labda kwa kipindi kingine, lakini kwa safari hii kibali ambacho tunacho na utaratibu ulioandaliwa unahusisha kula nyama pori choma ndani ya bustani ya wanyamapori. Na hili pia tunalifanya ili kuwakutanisha wanatabora. Unajua bwana, sio tukutane kwenye shida tu, hata kwenye raha, tukutane. Na hii ndio eneo pekee sasa umeona familia ikukaa pamoja nje ya nyumbani, ikaburudika, ikala, ikafanya utalii wa ndani, ikapata picha na kumbukumbu nyingine za kutosha. Kesho ndo mahali sahihi pa kuja Tabora Zoo.
Ni Tabora Zoo pekee na hii ni kutoka Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA kanda ya Magharibi, na sema bustani sasa iko vizuri, maboresho makubwa, wanyama wa kutosha wako zaidi ya 30 ambao sasa hivi unaweza kujionea simba, chui, nyati na wengine wengi. Nikumbushe majina yako.
Majina yangu naitwa Mhifadhi Mwandamizi Robert Wado, natokea Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Kanda ya Magharibi.
Mmejipanga, watu watakuja wengi sana, mna uwezo wa kuhudumia watu wangapi pale katika bustani?
Naomba tuhakikishie wananchi wa Tanzania, wana Tabora, kwa kweli tumejipanga. Tuna uwezo wa kuwahudumia watu zaidi ya 3,000. Kwa tumejipanga, karibuni mno. Mwalike jirani yako, mwalike ndugu yako, njoo na familia yako, tuko tayari kukuhudumia.
Brother, nikumbushe majina yako.
Na naitwa Mhifadhi Mwandamizi Abubakar Shabani Kimea kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, na ndio msimamizi wa bustani ya wanyamapori Tabora.
Ni mnyama gani pale kivutio zaidi?
Aisee, ukiniuliza mimi kama msimamizi, wale wanyama wote kwangu naona ni kivutio.
Kivutio
Hilo swali linatakiwa libezi zaidi kwa wageni.
kwa wageni.
Ya, lakini mimi kwangu wote
Lakini unawaona wageni wakiduaa zaidi kwenye nini?
wengi, yani wakienda kwenye simba wanafurahi, wakija kulisha pundamilia wanafurahi, wengine wakikaribiana na tembo wanafurahi, wengine wakimuona ostrich wanafurahi. Kwa hiyo yani
Na hii ni imekuwa huduma ngeni ya kulisha pundamilia na wanyama. Hii imepokelewaje?
kwa kweli tunapata yani watu wengi sana wanapenda kuwakaribia wanyama na kuwalisha na kupata kumbukumbu za picha za karibu. Kwa hiyo yani watu wamelipokea vizuri sana na ni shughuli ambayo yani sasa hivi pale Tabora Zoo kwa kweli inafanya vizuri.
Kama ulivyosikia, mwalike na jirani, mwambie nyama zinamsubiri, lakini wakati huo huo usisahau kubeba waleti yako. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu.